Yes, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Chambuchambu. Yes, karibu sana popote pale ulipo, umeamua kuitegea na kuitazama hii Chambuchambu ya Mjini kupitia YouTube channel yetu ya Mjini FM. Kikubwa tu tunazidi kukusisitiza wewe mdau wetu shabiki kwamba usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele notification wa kwanza kupata updates mbalimbali, lakini pia sio mbaya kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii pale ukienda Instagram, Facebook, TikTok, X na YouTube yenyewe @MjiniFM. Lakini kwa uzuri kabisa, kama wewe ni mpenzi wa kusikiza radio, fungulia 92.5 ukiwa Dar es Salaam, Zanzibar, Tanga, Pwani na Pemba, bila kusahau kupitia website yetu ya www.mjinifm.co.tz. Tune in Radio Box pamoja na Radio Garden. Leo hii ni Chambuchambu na Uchebe. Yes, tuko na somo pale, Somo Minalali, Somo asozeeka.
Mm. Ah, sio Minali Mbabai. 1 mpaka 5 ndio chuo changu, niko mpana kama daktari wa zamu.
Hii kwa gani unakuza watu kwa gani usomo uzeeki?
Si unajua tena mambo yangu, mimi nimeshakwambia.
Kwamba
Natumika kidogo, situmiki sana.
watoto sasa hivi wanatumika sana.
Vibaya mno.
Wanachakazwa shuka za guest hizi hapa.
Wanachakaza kama shuka za gesi. Dada Jack.
Uchebe, karibu sana.
Mm.
Alhamdulillah, nimekaribia.
Mbona?
Mbona Uchebe mbona kama kwanza kapumua afu jamani nimekaribia na unaelewi.
Maana nikiangalia kushoto, nikiangalia kulia, sidhani kama nitatoka, lakini
Ukiongelea kulia. Mm. Utatoka. Hii ndio Chambuchambu ya 92.5 na ndio namba yako ya bahati. Uchebe inabidi uikamatie hiyo. 92.5 ndio namba ya bahati. Dar es Salaam mjini na Tanzania.
basi inshallah.
Somo leo kabisa mdogo wako unamfahamu vizuri, shoti tuziwepo.
Okay. Na ni shoti ziwepo. Uchebe hana baya, hana neno.
Wewe kutana na shoti zinazokuja kupigwa shoti aje kuja.
Mm. Hatupigi ngumi bwana. Hatupigi ngumi. Eti Uchebe utatupiga.
Na inawezekana kujibu nitamjibu.
Tutanipiga hata mimi dada yako kweli?
Inawezekana kujibu tajibiwa. Hapo sawa, ulwa manyani.
Ambalo silo, ambalo silo, ambalo silo unatuambia hili silo, hili nimeonewa, ambalo ndilo unasema hili jamani hilo kweli.
Mama uko kuji mama tumebaki tumekaa.
Habari ndio hiyo.
Hatari sana.
Karibu basi. Hii ndio Chambuchambu bwana. Hapo uko na Rashid Wanjala, niko na Aptad Official, rais wa shoti Tanzania huyo. Huyo ndo rais wetu.
Shoti zipo za kutosha tu. Leo unavyokuja
Na ndio unavyopokelewa na unavyoondoka ndio unavyoaga.
ndio tunavyokuaga. Tumbo hatujauza, tuko vile vile kabisa.
Mgongo hatujapangisha. Hivyo yani.
Uchebe leo ameingia kwenye chaka la matembele, afu yeye tembo anajificha kati tunamuona.
Nakwambia, Habari ndio hiyo mwenzangu. Toka huko.
Tumekuona.
Tumekuona.
Achelewi kuuza ng'ombe kwa udamaidi.
Mwenzangu. Hapa.
Uchebe, karibu tena kwa mara nyingine tena.
Shakaribia.
Kuna posti moja ulipostigi uliandika kwamba umejifunza vitu vingi sana kwa wanawake maarufu. Natamani utuambie umejifunza kitu gani kwa wanawake maarufu?
Nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu naamini kwamba hakuna mkamilifu na mwenye mapungufu hayo hayo ambayo nakutana nayo najifunza kupitia wao. Yeah. Kwa sababu wanadamu tumeumbwa tujifunze kupitia hizo.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani pia unaona kikubwa zaidi na unaondoka nacho, kwa sababu hata pia kwa mashabiki zako wanaokutazama sasa hivi waondoke nacho kama funzo kwako wewe, kwa sababu unajua ni vitu vingi sana. Na Uchebe tunaweza kufahamu kitambo kweli kweli. Yaani mtu akisema kwamba Uchebe ukiachana kazi yake ufundi magari, lakini Uchebe pia kuna engo nyingine ana ustar.
Yeah. Yeah. Naweza nikasema kwamba kwenye maisha yako usikubali mwanamke wa juu yako, basi tu. Usikubali mwanamke wa juu yako.
So mbona nikata jicho mimi baada ya kusema hivyo?
Nasikia inashangaa ya mwanamke sio juu yako. Kivipi yani?
Asiwe juu yako kivipi?
Kivipi?
Afafanue vizuri.
Tufafanulie.
Mwanamke akishakuwa juu yako it means utafanya anavyotaka yeye na haitakiwi kuwa hivyo. Mwanamke anahitaji kusikilizwa. Yeah.
Na wewe mtoto wa Kiislamu unaambiwa alijali qawamuna.
Yeah.
Wala
Kwa hiyo mimi kitu ambacho najifunza vitu vingi sana kwa si watu. Wanawake ni dhima, watoto ni dhima, tujifunze na tujitahidi sana tuwaelekeze wanawake. Lakini ukitaka kuishi maisha ambayo kwamba wewe ni mtu kitu kwao, basi wajikuta unafanya vitu vingi ambavyo sio vizuri, kwa heshima nayo inakuwa haipo. Ndio
Kwani
Pungua.
maana sasa hivi tunajikuta kubegi sana na watu dada celebrity tunaogopa, sababu nao wamekuwa sio wa kweli kwetu. Yeah.
Kwani ulishawahi kudate na mwanamke ambaye labda celebrity ambaye akataka wewe kuwa juu yako? Yaani wewe yeye awe juu wewe uwe chini?
Si vizuri kuwataja, lakini wengi wao mbona
Atuambie hata mmoja tu.
Sio mbaya, yani tunazungumza
haitakiwi.
Sasa hivi story tu hapa.
kutuweka sawa.
Inawezekana nikamtaja akaa mke wa mtu sasa hivi. Inawezekana nikamtaja akaa na watoto akajisikia vibaya tu akaza akasikia interview kama hiyo.
Dada mpishi au?
So tujitahidi tu hivyo.
Vijana wengi ambao tuna focus, tu focus na maisha ambayo wa kumcontrol mwanamke, sio mwanamke wa control wewe. Ukubali mwanamke wa control, basi unajikuta unafanya vitu vizuri vimpendeza hata Mwenyezi Mungu, hata kwenye jamii pia.
Itakupa shida baadaye.
Itakupa shida, ndio unashangaa mtu anadhoofika na mengi.
Kwa hiyo ina maana pia hapo tunamaanisha kwamba pia unawashauri pia na vijana wenzao watafute pesa.
Yeah. Yeah, atafute riski.
Kwa sababu kidogo kama mwanamke kidogo atakuwa na kipato wewe huna,
Yeah.
Ndio mambo ya kuendeshwa kama gari bovu.
shida pale pale.
Yeah, kwa mimi naogopa sana hicho kwa wasanii.
Kabisa. Hebu sisi tutaenda mbele na kurudi nyuma.
Wewe tu nenda unaotaka.
Maana mambo ni mengi ya mjini.
Hatupigwi leo jamani, hatupigwi.
Maana
Kasema hapigi mtu. Tuwe free. Maana tunaogopa,
Kwa nini mambo ya kupiga?
maana tunaogopa kweli, maana mimi mdomo wangu unakuwepo
maana naona kule naye.
Hamna.
mzito kama kifo cha maji hapa.
Kwani umeona udugu wangu ule mtu alokuja naye namuona naye, nikasema mbona leo
Hamna.
Yupo vizuri.
kama tumevamiwa chambu chambu?
Hakuna, tunapenda mazoezi tu sisi.
Mazoezi.
Mazoezi yako Chebe na mama kwa ushahidi tunaona anajipa.
Naona bibi.
Alhamdulillah.
Mwili maresh, watoto wa mjini wanasema mwili maresh.
Mwili mbukwa.
Mwili mbukwa. Uchebe.
Hivi uko jibu visichana havijigongi gongi kweli Uchebe kwako?
Mitihani ya wanawake ipo, wewe tunavyotaka, wewe unavyotaka, maisha unavyotaka na
Uko jibu?
Naona wakataa sasa.
yanakuwa hivyo hivyo.
Naona kule.
Mimi nina choice nyingi sana kwa mwanamke.
Wewe choice zako zipi bwana Uchebe? Hebu tuambie. Choice zako za vipi kwa mfano?
Kwa sasa hivi nilipofikia namshukuru Mungu, mwanamke ana stara tu basi.
Awe na stara.
Aya, akishakuwa na stara basi mimi atanikamata.
Wale ambao wa kuvinjunga njunga vipi? Wale vinjunga njunga nini?
Sasa hiyo
Vinjunga FC.
Vinjunga FC vipi?
naamini akishakuwa hivyo sitokuwa naye peke yangu.
Au utambadilisha, unaweza ukampata lakini baadaye ukambadilisha.
Yeah. Wengi wao wanakubali na nilishakuwa na mtu wa design kama hivyo. Mimi siogopi kudepend, lakini kuna muda najifunza na vitu kama hivyo. Ukimkuta mwanamke mwenye stara ni rahisi sana kumuongoza kwa sababu yangu kashajiongoza, lakini da yule alitoka kabisa.
Ukimkuta mjunga FC.
Japokuwa ni vizuri vijunga KFC. Da, inabidi una ustahimilivu sana. Sisi vijana ustahimilivu hatuna.
Sasa unaenda naye mdogo mdogo unamfunza.
Kumbadilisha.
Na ukiangalia ustazi bwana, vitu vingi unajua, kwa hiyo anaweza kapita pia kwenye njia zako.
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Sasa vijana si unajua nafsi zetu sio kama maswahaba.
Mbona vijana sio nafsi kama za maswahaba?
Zimekaa kawaida tu.
Ustahimilivu ndo hatuna. Kuomba Mungu atujalie tu ustahimilivu hatuna.
Amina inshallah.
Na ndio maana ndoa nyingi hazikai za vijana kwa sababu sisi ustahimilivu hatuna.
Hivi sasa hivi Uchebe wewe umeoa?
Sasa sijaoa, ni Mungu.
Hujaoa eh?
Naomba Mungu anijalie inshallah.
Kwa hiyo
Yeye shemeji yupo.
Hata shemeji pia mimi sina kusema shemeji tamani mtu ambaye ni naye na malengo naye, si ndio?
Yani una malengo naye. Kwa hiyo sasa hivi jimbo liko wazi. Hebu kwanza tuambiwe chambu chambu, jimbo liko
Yaani
Jimbo liko wazi.
wazi. Hebu jimbo lako
jimbo la vipi yani?
Halina mgombea.
yani ndio jimbo halina mgombea au ndio watu wanalipambania?
Nadhani watu wengi sisi tukiwa labda sitokuwa tayari labda kuposti mwanamke wangu, lakini lazima ataona mambo ya kheri, aidha ndoa au kumove na mwanamke, wangeona.
Na kweli sasa hivi Uchebe nakuona umetulia.
Kwa hiyo sihitaji hivyo vitu pia sasa hivi. Kwa hiyo nahitaji tu kufocus, hata kama nikiwa naye before sijafika huko najitahidi nianze naye kwanza katika ngazi ya chini ili nisipate fedheha, kwa sababu mimi naogopa sana fedheha.
No, okay.
Yeah.
Na sasa hivi ukiwa naye utamposti naye? Kwa sasa hivi ukimpata utamposti posti kwenye mitandao.
Yaani mwanamke ni mtu mwenye huruma, kwa hiyo akiwa ananihurumia nami nikaona hapa nastahili kupostiwa, tutataka watu wamjue, itakuwa ni vizuri pia.
Mi nachokiona somo Uchebe kajifunza na mahusiano yaliyopita.
Yaliyopita nimemuelewa.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa sababu unajua mambo ya kuexpress kila kitu chako mtandaoni inakuwa kidogo mtihani.
Tatizo sana hilo.
Na hataki aje ajirudie.
Yeah.
Kwa kweli.
Okay.
Na usije ndo husda wengine umeona picha mtu napenda kweli.
Ndio maana unajikuta, ndio maana kuna watu wengine wanahitaji tu kweli tunatimiza nguzo ya dini kwenye kuoa, lakini takiwa tusikurupuke kwenye jambo la kheri, japokuwa ni jambo zuri kulifanya kwa haraka, lakini inapaswa utumie akili sana. Usitumie tu akili kutafuta riski tu, na pia ile kuinvest akili zako kwa mwanamke, mwisho wa siku kama mmeoana leo, kesho mmeachana,
Ndio.
Kweli.
mwezi umeisha, leo kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Hiyo mimi sihitaji, nataka Mungu akinijalia nikioa basi ndio huyo.
Huyo huyo.
Yeah.
Wewe hutaki kuwa wake watatu? Hautarajii?
Mimi natamani, lakini maisha na level.
Ndiyo kweli.
Ila mimi nikiamua sasa hivi wanawake wawili sikosi.
Kabisa.
Sishindi kwa sababu mimi nikawa wanawake wawili nikaridhiana nao, naweza kuamudu vizuri kwa sababu mimi na kilo 85 mpaka 90.
Kwa hiyo hata
Watanishindwa nini wao?
Unacheza vizuri. Unacheza vizuri kwenye red carpet umo, kwenye ndondo umo, umo.
Kwenye ndondo mchangani humo.
Mashallah.
Kabisa, alhamdulillah.
Mchangani pia kidogo, sio sana. Unagusa unatoka. Mashallah.
Bulkuteha. Uchebe, uliweza kusema kwamba kuna mwanamke mmoja wa Bongo Movie ulishai kudate naye lakini hajakubali kumove on.
Mimi nisijisifu na sijisemi bora kushinda wengine,
Mm. Mm.
Ndio.
lakini wengi wao ninaokutana nao mimi
Mm.
ni ngumu sana ku move on kwangu.
Mm.
Sababu mimi na sikubariki kwanza mwanamke mimi anipe ruksa kwamba mimi sikuhitaji. Nikiona vitu viko sawa ni rahisi sana ku move on, kuondoka mapema kabla hajafika huko.
Unajichenga.
Na ni mzuri sana kutoa nasaha kwa watu ambao nilikuwa nao.
Mm.
Na kama kitu sikipendi nakwambia sikipendi, irekebishe, kuna 1 2 3.
Mm.
Hakuna mkamilifu, lakini basi tujue hivyo yani. Sasa ni wanawake wengi hivyo vitu hawahitaji, wanaitaka dunia, wanataka kila kitu.
Mm. Kwa hiyo huyo wa Bongo Movie hajakubali kumove mpaka sasa hivi.
Vizaazaa.
Na maka nasikia anakusumbua sana.
Licha ya kusumbua,
Uchebe sema.
Funguka
amna.
Funguka, tunapiga
au tumtaje na jina.
Kwa nini mtaje jina?
story tu hapa.
Sio vizuri.
Hapo sawa, sio vizuri.
Sio vyema.
Mm.
Kila kitu kwenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Wakubwa washaelewa.
Mm.
Unabidi maisha mengine yaendelee.
Yaendelee.
Na mimi naamini hivyo, naweza kaa kampata mtu sahihi huko kushinda hata mimi nilikuwepo naye.
Mm. Sasa kama mtu hajakubali kumove on atapaje mtu sahihi? Yeye
I
Au
kama yeye
know.
anaweza akaenda kule akaja kwako anapasha kiporo.
anapasha kiporo.
Mimi siwezaki kuanza hayo mambo. Nikisha move on na mtu sipendagi mazoeano naye kabisa.
Kwa hata salamu ile.
Ni ngumu sana yani. Yaani sipendagi kabisa hivyo vitu kwa sababu nitakaribisha vitu ambavyo tena mimi kukarisha na nafsi. Na mimi mchezo wa nafsi naiogopa kwa sababu nafsi ina sifa mbili, kudhoofika au kuruzi kabisa.
Mm.
Najua.
Mm.
Kwa mimi nakuwaga ni wengi wao ambao tushakutana huko, sipendagi tena hivyo yani.
Uchebe ulisema pia unapendelea wanawake waliokuzidi umri. Ni kwa nini?
Napenda kwa sababu wengi wao wana focus na wanajua, unajua mwanamke wengi wao walotoka huko mpaka umri labda kuanzia 35, 40, washapitia vitu vingi, umuongopei chochote kwanza.
Mm. Mm.
Anakwambia wewe unahitaji, wewe uhitaji. Unaona kabisa wewe una nia, wewe huna nia.
Mm.
Yaani sio kama labda siwapendi, lakini
Na hawana ma UTI sugu.
hakuna, ila anakuwa ana utulivu.
Mm.
Mimi pia nahitaji kuongozwa kwa sababu sijakamilika.
Mm.
Kweli.
Sio kama labda ndo watu wazia hapa na 40, hata mpaka 25 kushuka chini.
Mm.
Lakini ndo mtihani sasa, toka naye hapa leo nitoke na mchumba wangu na sehemu kakutana na Diamond, akili yake yote ishatoka kwa Uchebe.
Vizaazaa. Rusha roho zinaanza.
Kwa hiyo naogopaga hivyo pesa.
Mm.
Unaogopa.
Mtihani. Sasa somo iko kitu nachojiuliza kwamba nataka mbona kule tulipotokaga amezidi umri, kwamba kule maarifa alikuwa hakuna au ni kitu gani? Maana amesema kwamba anahitaji kwa ndugu yetu Mpishi Entertainment.
Kwa udugu. Hilo nalo neno.
Maana amesema anataka yeye azidi umri.
Ila lakini walikuwa wamependeza.
Dada yetu kule mboga za karanga alikopo kani alikopo maarifa hana kwamba ni nini?
No. No. Ndoa pia nayo ni riski, au ujue.
Mm.
Kweli.
Mapenzi pia ni riski, au riski ni pesa tu. Kila jambo lina wakati.
Mm.
Hata magari unanunua wewe used ya dukani ishatembelewa huko.
Mm.
Kwa kuna muda bidi uache nafasi zingine ziendelee.
Hivi hivi Uchebe, turudi nyuma kidogo, lakini wewe pale hivi nani alikuwa mkorofi kipindi kile, wewe au yeye? Kwa yule ndugu yetu
Kwa yani vipi?
Kwa dada Mpishi.
kipindi mpaka mkaja huko, kwa dada Mpishi pale.
Hiyo siwezi kusema eti mkorofi fulani au fulani, lakini mimi naamini kwamba hakuna mkamilifu.
Nani alikuwa mkorofi mkorofi?
Kuishi na mtu ambaye haujazaliwa naye tumbo moja, mmekutana mmetengeneza ukaribu. Kwa
Ila wenyewe mlikuwa mnapendeza mashallah, sijui hata watu wabaya,
Sijui nani alipigisha shoti.
nani?
watu wa binadamu, yani kama mmepigishwa shoti mara tena kiki kiki yameisha, lakini wenyewe wenzangu mlikuwa pambe tu.
Wewe na ndugu yetu dada yetu Shishi kwa mnapendezana sana.
Kwa nini kila interview mimi nikiulizwa naambiwa Shishi Shishi, yani kwa nini?
Hey, kwani interview nyingine sijui mimi hata tunaangalia basi interview zao.
Watu wengi tu watu ndio ujue kwamba kama hiyo ni neema, kwamba ni kitu gani sijui
Neema.
Na watu inaonekana pia wanapenda muwe pamoja mpaka mnaonyesha mnaendana, yani kapo yenu.
kwamba sijui ni kitu gani.
Inabidi muelewe tu kwamba kuna maisha mengine yanaendelea tofauti na hapo tulipotoka.
Maisha tunaona yanaendelea na watu wengine pia.
Ndio maana watu tumekaa chini hivi.
Kuna gold couple
Watu pia tuna, yani kuna baadhi ya watu wanaambia sisi tunapenda yani kapo ya, yani kapo yao ya Uchebe na Shilole.
na Shishi bila kuficha tunapokea.
Yani kapo. Yani sisi pesa nyingi tunapokea.
Yaani sisi tukisema kwamba leo tuko na fulani.
Tukisema basi tutaliwakilisha ombi hilo.
Wewe unahisi ni nani alipigisha shoti?
Mashabiki hao.
Basi niwaambie tu haikuwa riski bana yangu mimi na yeye, kila mtu ana maisha yake.
Lakini sasa hivi mnaongea vizuri tu, yani salamu mkikutana. Au
Mara mwisho ilikuwa Kule wapi kule kwa salamu wapi?
Wapi?
Ukitoa rinki kule Victoria nyuma kulikuwa na kama after party ya Nasibu, kwa
Ya Victoria nyuma. Okay.
Okay.
sababu mara nyingi Nasibu kitoka toka huwa tupo pamoja. Ni bosi wangu, ni brother wangu.
Ndio. Yeah.
Kwa sinaga limitation akiwaga popote mimi naweza nikaa. Kwa hiyo ni sehemu ndogo. Kwa hiyo tulibahatika kukutana na kukutana.
Mlivyokutana ikawaje ikawaje kwanza? Mlivyoonana maana mmemisiana au?
No. Amna, amna, amna.
Somo.
Ah, bwana Uchebe, mbona hivyo lakini usipenti, wewe tabi unapenta.
Wewe. Amna, hapana.
Amina penta.
Salamu haikataliwi.
Okay.
Tunaposalimiana vipi kwema, sio mbaya kwa sababu kuachana sio uadui.
Hamjapeana ile salamu za hagi kidogo. Hai Uchebe.
Siwezi, sasa huwezi kuzungumza vitu.
Au mlipeana mikono tu?
Kama ukijua ni mtu wa mtu sasa hivi angalia.
Ah, sasa jamani si salamu.
Salamu tu.
Hivi yani kukuhagi tu.
Salamu ni vizuri.
Kwani mimi kama sitakuhagi
Mimi sina chuki ya kumchukia mtu akaniambia salamu alaykum kesho kuitikia salamu yake.
Hi, hi, how are you?
Kwa hiyo ina maana mlivyosalimiana baadaye ikawaje, mlikaa pamoja au kila mtu kivyake?
Hapana. Mimi nikaendelea na no, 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 no. Mambo uko poa, fresh fresh. Basi watoto wa jambo alhamdulillah.
Ah, kwa hiyo yani ina maana mmeachana kwa wema tu.
Mimi hapana.
Hamjaachana kwa ubaya.
Hamna kwa kwamba.
Si Waislamu jamani, tusafiniane nia.
Hususan kama mimi naogopa sana.
Mm.
Hata labda kuna mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kitu kimoja ambacho nakiogopa, napenda kuepukana na watu, sio kumchukia mtu. Kwa hata kama ananiangalia niliepukana naye simchukii, isipokuwa tu nimeepukana naye. Sina desturi ya kumchukia mtu.
Nilichokuja kujifunza Uchebe mwanzo alikuwa ana hofu, ila sasa hivi ana hofu zaidi ya Mwenyezi Mungu.
No, watu wasionijua mimi labda nikwambie, mimi ninafanya vitu vyote lakini katika kama ni swala. Yaani usiniangalie appearance yangu hii, lakini watu wengi ambao nakutana nao huko, kwa sababu ni swala la dhahiri, lazima utajua tu. Mimi sijawahi kuacha swala na swali.
Na Uchebe namjua mimi hatumii kilevi cha aina yoyote. Sasa sijui naona labda unajua
Ni hatari okay. Kwamba ana ulevi mwingine au?
Hakuna.
Somo naye jamani.
tutamuuliza mwenyewe. Ye hana.
Mbona mpigisha mimi shoti? Kwa baba tumuulize mwenyewe kwamba mtu
Shoti gani tena nimempigisha? Mimi nachojua mimi ni mtu wa sala, sala tano, ni mcha Mungu mzuri na hatumii
Kabisa.
Nashukuru.
kilevi chochote. Sijai kumuona akivuta sigara, sijai kumuona akivuta bangi, sijawahi kumuona mihadarati aina yoyote.
Kula shisha.
Labda tumwambie kuna starehe gani nyingine anaipenda, tumuulize mwenyewe. Maana hawa bwana wanakuwa mahudamu wakubwa na vitu vyao hawa bwana.
Amna, amna.
Mambo ya halat halat.
Katika kitu ambacho labda niwaambie,
Labda tende helwa, vipi kidogo gahawa,
kila nafsi itaonja mauti, lakini mimi sitaki yule bwana aje nikute sina akili timamu.
Utaki ukute wage wage.
Mwenyezi Mungu inshallah tujalie mwisho mwema, lakini napenda yule bwana anapotumwa nikute na akili timamu.
Inshallah kwa sote.
Kwa sote inshallah tujalie.
Amin.
Amin.
Kuombana najikuta sio kama labda kijana na sipendi eti kwamba eti pombe, shisha, sio hivyo mirati nini. Lakini mimi napendanga sana niwe active. Napotembea popote niwe active yani. Nisiwe sober.
Ndio.
Sipendagi kuwa sober. Mungu atunusuru na hao pia wanaofanya hivyo vitu walifikirie tu na hilo pia.
No.
Yeah.
Uchebe aliweza kufanya interview katika kituo kimoja, nikasema mimi ngoja nitakuja kumuuliza kwamba ndio maana kama tumuulize lolote. Alisema kwamba
Mimi ukiniuliza
Ngoja kwanza nimpepee, naona kama nasikia joto.
mpepe somo kazi yako ndio hiyo.
Kwanza kipepeo umekiona kilivyoandikwa Uchebe?
Chambuchambu.
Chambuchambu. Umekipenda hujakipenda?
Nimekipata.
Mimi napenda. Hebu piga nacho picha jamani kwanza kule.
Mambo ya kupodibei.
Mambo kwa ushahidi.
Mashallah.
Hebu jamani piga picha yetu kidogo huku. Huku tunaendelea jamani.
Hatari. Uchebe ulisema kwamba kwa ndugu yetu uko unakula ukoko.
Inatosha.
Kwamba ukoko kwa kupenda.
Njala mtulia.
Basi. Naye kumbe kashapata kumbe.
Kwamba uko unakula ukoko kwa kupenda au ni nini tu au ni unapendelea?
Hapana. Mimi chakula ambacho napenda kwanza tambi. Cha pili, napenda sana ukoko la maharage, yani ndo na the best.
Basi mimi nitakupikia utakuja siku moja.
Sio tu kwake, kwa sababu unajua ukishabahatika kuwa na miaka 6 huko au ndoa sio jambo, sio vizuri kuzungumzia, lakini nilikuwa napendelea tu hivyo vitu, na sio kwake tu, hata watu wengine ambao mimi naishi nao nje na yeye na tofauti na hapa. Hata siku labda ukiniambia dadangu nije kula kwako, fanya yote, mimi napenda tu wali na ukoko.
Yaani unapenda tu.
Napenda nisiwe mwongo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nitakupikia kakangu hata usijali.
Yeah.
Kuna kitu pia uliweza kuzungumza kwamba uko karibu sana Diamond Platnumz sana, na ulisema kwamba msanii Diamond Platnumz akikuamini kwamba familia nzima imekuamini.
Naomba tuambie connection ya Diamond Platnumz ulipataje? Your brother to another mother.
Yule Nasibu, kwanza kabla mimi kuwa na mazoea na Nasibu, mama yake alikuwa ananipenda.
Mama Dangote.
Mama yake alikuwa ananikubali sana sana sana. Na
Mtu wa familia huyu.
ili mama kama yule akupende, uwe na vitu viwili tu, sio yule kwa mtu yote, heshima na nidhamu, na uwe na ustahimilifu. Ukiona kitu basi ujue hichi kinastahili kuzungumzwa, hichi kinastahili kuzungumzwa.
Subra.
Apendagi mtu wa hivi. Na nakumbuka 2019 na 18 ile Superwoman walienda kurekodi kwa Nasibu. Yeah. Basi tulivyokutanaga bro alinikubali tu. Alinikubali na anaona mpaka mama yake mimi nakuwa tupo karibu kama mtoto wake hivyo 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 hivyo. Basi na the way tulivyokuwa tunakutana naye moment zetu, akinituma jambo nafanya hivyo nje na mambo ya muziki na familia yake, basi ndio tukawa washikaji hivyo. Nataka akatokea matatizo alionipeleka pale mtu fulani, lakini hakuangalia chochote, akasema bana huyu ana heshima na busara.
No.
Basi mpaka tunafika sasa hivi, kitokea kazi ananipa nafanya, kwa namheshimu sana ya.
Familia.
Kitu gani kikubwa Diamond Platnumz ameweza kufanya katika maisha yako kusema hii kwangu ni historia?
Mimi kwenye kusaidiwa na mtu, cha kwanza siangalii pesa. Mimi siangalii pesa. Nilikuwa na matatizo, nilimuelezea, wewe sikuamini, aliniambia kama jambo likuwa gumu wewe nikupe wakili wangu tu kahangaike naye. Ile kitu kiniinspire sana, nikasema sikutegemea, yani brother, yani anipe wakili wake nikahangaika na jambo langu ya kunipa pesa. Kaambia bro, inshallah hiyo pia inatosha. Na nilipokuwa nina siku sawa stress hizi, ni mtu ambaye alikuwa sana karibu na kunihimiza vitu vizuri.
Mchango.
Nakumbuka alikuwa kwake gym pale nilikuwa naendaga, ananihimiza himiza tu vitu vizuri. Na hata kuna vitu vilitokeaga hapa before hivyo, aliniita akaniambia kwenye maisha yako zingatia kitu kimoja, linda sana status yako. Aliniambia hivyo. Basi
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaishi navyo mpaka sasa.
naishi navyo, ndio kikubwa ambacho naishi nacho, vingine hivyo.
Okay. Unahisi katika maisha yako yote tu ambayo tumekufahamu Uchebe, katika mahusiano, katika ndoa, unahisi ni vitu gani ambavyo vinavunja mahusiano yako mengi sana? Kwamba unahisi ni mazoea au kutokuweka mipaka na wanawake zako ambao uliweza kukutana nao?
Cha kwanza ambacho kinabidi kiwepo na sio kwa wote, hebu rudia swali lako samahani, wewe radhi.
Kwamba unahisi wewe hapo katika mahusiano yako uliopita ya ndoa ya nyuma kwa watu wako uliopita nao unaojua wewe,
Wapita nao wangapi? Unaona miaka nimeoa.
tuseme labda dada yetu, labda mfano
Mimi nimeoa na ndoa mbili nimeoa, yupi sasa? Na mtoto wa kwanza.
Shilole, Kwa dada yetu mpishi, hawa wawili, yes.
Hao wawili tuseme basi.
Unahisi kwamba chanzo cha kuvunja hizo ndoa zako zote mbili kwamba ni mazoea au kuweka mipaka?
Cha kwanza ambacho nawasihi, najihusia na nafsi yangu kwamba unapokutana na mtu usiangalie aliyopita, angalia ajayo. Ndio maana mimi niliweza kukaa muda mrefu sana katika mahusiano yangu na ndoa yangu. Na nimeona ukiniambia mke wako alifanya kadha, anaambia mimi sijaona. Mimi siamini.
Kwa kuambiwa utakusikia.
Hilo watu wengi tutafeli kupitia hayo. Na kitu ambacho kukosea mwanamke sio ndio kuwa sababu kumpa talaka au kumwacha. Mimi nishakutana na vitu naenda kuoa na kaita kabisa mke wangu huyu hapa. Lakini nikasema mimi sikuona, nimeona picha. Kwa mimi kama mimi nitaoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya hii picha. Kwa ni watu wachache sana wako hivyo. Na hata nilipotoka katika mahusiano yangu mimi sikumwacha kwa sababu ya kufumaniwa, sio kufanya nini na vitu vingine tu. Kwa nawahusia tu tujitahidi na kuwa na ustahimilifu. Usikubali upoteze ndoa yako vidogo vidogo.
Kwa vitu vidogo vidogo.
Vidogo vidogo
Na uzuri nafsi huwa inasemaga kuna muda mwingine.
Kweli.
Na pia nafsi kuna muda mwingine riski tu ikishaisha
Imeisha.
imeisha.
iwe kwa kheri tu. Lakini ni mstahimilifu sana. Mimi hata ukipiga matukio vipi, mimi nakusii tu.
Na ninamuomba tu Mwenyezi Mungu, basi kama itakuwa kwangu kheri tutafanya, kama sio ndo kama hivyo. Mimi nilikuwa namuomba sana Mungu.
Babu,
Kwa na anatokea mimi napiga tu mkeka na muomba Mungu. Basi.
Inavyosemekana kwamba baba kutaba wanawake wengi kwa sababu ya kipigo, wanaogopa sana hili ni nini?
No.
Maana ndio nazungumza sana, mtu akisema Uchebe status yake anajua kabisa ni mtu
Hapana. Yani no.
Maana Uchebe
benchi beki.
Nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
anasifika kwa sifa hiyo, kupiga
Yeah.
Sio mimi, kwa sababu ndo watu nayazungumza.
piga wanawake. Kwa nini unapenda kupiga wanawake kwanza Uchebe?
Itawezekana unasema mimi uje kuniona ndo unaniona sasa hivi. Si ndio? Yaani usikubali wewe moment ya mitandaoni utengeneze chuki na mtu. Kwanza kwenye nafsi watu wengi ndo ninafirigi hapa.
Na wewe lakini Uchebe hujawahi kumpiga mwanamke?
Sijagombana mwanamke mimi.
Hujawahi kumpiga?
Yaani mpaka tunagombana da.
Kwa hiyo basi mitandao waongo.
Waongo.
Yaani mimi si hivyo.
Basi waongo.
Sasa.